Kwa sababu nilisimama hapa kwenu na nikasema biashara ya kila mwananchi lazima iheshimike na serikali ya Kenya lazima isaidie kuinua biashara ya kila mtu. Hata mama mboga ni biashara, ni kweli ama si kweli? Na tukasema tutakuwa na mpango mkubwa ambayo italeta ajira kwa vijana, lakini tutajenga manyumba, tutajenga masoko, tutajenga hostels. Mimi nimekuja kuwaambia watu wa Kitui, serikali ya Kenya tumetoa 15 billion shillings kupitia kwa housing fund ambayo sasa tutawajengea nyumba 6,000, tujenge soko 11, tujenge hostels ya watoto wa hapa 6,000, tuhakikishe ya kwamba hii Kitui inabadilika. Kati ya hiyo soko 11 ambayo tunajenga Kitui, moja yao ni hii ya hapa kwenu ya Kamuongo. Mimi nauliza nyinyi, hiyo soko mumeona hamjaona? Simeona? Nimepatana na mama kiongozi hapa anaitwa Lydia. Lydia amenieleza wamama wa hapa walikuwa wanauza chakula yao, mboga, biashara yao walikuwa wanafanya kwa mchanga. Iko vumbi, mara matope, mara jua, mara shida, si namna hiyo? Sasa pale mumeona tumetengeneza soko ya ghorofa. Kuna wenye watauzia chini hapo first floor, kuna wengine watauzia juu. Tumeweka mpaka mahali ya kina mama kunyonyesha watoto, tumeweka mpaka mahali ya, si ndio? Tumeweka mpaka ICT ya vijana. Vijana hoye! Hata kama uuzi mboga wewe kijana wa hapa, sasa iko ICT hub pale kwa soko hiyo, ghorofa ya moja hapo, unaenda hapo unafanya kazi kwa mtandao, unaweka dola kwa mfuko, unajisongesha maisha yako mbele, ama namna gani? Tumeelewana? Pale iko stima, pale tutaweka maji, pale kuna usafi, pale kuna vyoo ya kutosha, na tumehakikisha ya kwamba sio hapa peke yake, soko 11 tunajenga, including one that will be the biggest market in this county pale Kalondo. Hapo tunataka kujenga soko kubwa pale Kitui Town. Hapa Mwingi Town tunajenga soko kubwa ya milioni 300 vile vile, kwa sababu tunataka Kitui ibadilike na itabadilishwa kwa miradi na mipango ya maendeleo. Watu wa Kamuongo, tunaelewana? Kama hujafanya kitu chochote, wachana na raia, ama namna gani? Ama mnasemaje? Hawa majamaa, unajua hawa majamaa mimi nashindana na wao. Mumesikia mambo yao? Mambo yao ni matatu: one term, Kasongo must go. Sasa mimi nataka niwaulize, eh? Hiyo ndio siasa yao inaishia hapo. Inaanza kwa ukabila, inaenda kwa matusi, inafikia kwa kupingana. Sasa leo wanapinga housing, wanapinga soko, wanapinga model ya elimu, wanapinga SHA, wanapinga kila kitu. Sasa mimi nataka niwaulize, na sio ati wanapinga kwa sababu wako na maoni ama agenda ama wao, they have no plan, hawana maoni tofauti, agenda hawana, sera hawana, mpango hawana, hata akili. Oh, kumbe mnawajua. Oh, mnawajua ati sera na mpango na agenda na plan na akili. Salale. Sasa kama mambo yao ni hiyo, eh? Ati ndio wanataka ati wanataka kuongoza. Utaongoza Kenya namna gani kama huna chochote? You don't have any plan. Ati kazi yao kubwa wanataka kuja kusema tunapinga housing, tunapinga SHA, tunapinga funding model, tunapinga transformation, mnapinga kila kitu. Watu ya kuendesha serikali ni watu ya maono ama watu ya kupinga? Si mtu wako na maono? So mimi nataka niwaambie hawa marafiki, tuko na vikundi viwili tashindana kwa hii uchaguzi, team forward na team backward, si ndio? Ama namna gani? Nyinyi mko kwa timu gani? Mko kwa timu gani? Ile ya kwenda mbele na maendeleo na stima na soko na elimu na maji. Hebu nione wala wanasema tunaenda. Kwa hivyo watu wa Kamuongo mnasemaje? Ati watu wa Kamuongo mnasemaje? Ati Kamuongo mnasemaje? Na Mwingi mnasemaje? Na Kitui mnasemaje?
Hebu nione wale wanasema mambo ndio hiyo ya forward, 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 forward. Bas, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi. Sasa ndio mimi nimekuja hapa kuwatangazia ya kwamba mambo ya kungojea, mambo ya kubaki nyuma, mambo ya kukaa kwa upinzani imefika mwisho. Ama namna gani jameni? Ama nyinyi mnataka kuendelea kubaki nyuma? Mnataka kuendelea kukaa kwa upinzani? Sasa mnisikize vizuri. Mimi ndio nilifanya makosa, sikuwakujia. Niliwaacha mkatembezwa na watu wengine, mkazamishwa kwa upinzani, si ndio? Sasa mimi nimekuja hapa na muwatangazie, mwambie Ruto amefika hapa, amesema mambo ya upinzani imekwisha. Ama mnasemaje watu wa Ukambani? Sikizeni bwana, sijui kama tunaelewana. Hawa watu wa Ukambani ni watu wazuri sana. Kama kuna watu watatangulia mbinguni ni watu wa Ukambani, lakini kuna watu wametumia uzuri na ungwana ya watu wa Ukambani kupeleka hawa kwa mambo ya upinzani. Mimi nimesema hiyo story kwa mapenzi ya Mungu, na tutafanya kazi juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma. Hii Ukambani haitakaa upinzani tena. Tunatengeneza serikali pamoja na nyinyi. Ukambani hoye! Kitui hoye! Mwingi hoye! Kamuongo hoye! Mnakubaliana na mimi? Mnasema tuwachane na upinzani, tuungane pamoja, tutengeneze serikali hiyo inakuja. Wangapi wanakubaliana na mimi tuungane pamoja? Ama namna gani my friends? Si namna hiyo?
Mimi nikiwa mmoja wao, tunakushukuru kwa sababu hii barabara ilikuwa imekwama for more than 8 years, na leo tumekuja kuzindua kushikanishwa kwa hii lami yetu kutoka hapa Kamugongo mpaka Kandwiwa, na mumesikia rais amesema after that atatusukumia pale Kyuso iende mpaka Seikuru na baadaye ifike Usweni, ifike pale kwangu nyumbani, ndio kuwe na shortcut ya kufika pale kwangu nyumbani. Ama namna gani jameni? Rais atujengee barabara. Mheshimiwa Rais, kwa sababu hii barabara inaenda kwangu nyumbani, vile nakusaidia kuangalia zile barabara zingine Kenya, every 3 or 4 weeks uniruhusu wakati naenda nyumbani Friday, napitia hapa kuangalia, kuinspect mahali hii barabara imefika, ndio hii barabara yetu imalizike haraka, ama namna gani? Si niwe napitia hapa ndio niweke pressure contractor amalize mapema, alafu tuanzishwe hiyo nyingine tu inspect mpaka ifike kwale nyumbani. Mtakuwa mnachukua less than an hour, 40 minutes mnafika kwangu nyumbani namna hii namna hii, kwa sababu sisi watu wa area hii we are one. Ama namna gani jameni? Si soko ndio hii? Si rais ametujengea soko? Si umesikia title deed na stima? Rais akiendelea namna hivi, na sisi tunamwambiaje? Tunamwambiaje? Aendelee asiendelee? Si anafanya kazi nzuri? Aendelee, aende forward, atusukume maendeleo, title deeds ipatikane, masoko ijengwe, maji ipatikane. Mwenda kiwuo kiwuo kiwuo. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, as we are very focused, we want to develop our area. Hii mahali imekaa nyuma miaka mingi na hatutaki kusumbuliwa. We are very focused. We want this area to develop like the rest of Kenya. Good roads, electricity, water, markets. Tukae vizuri, alafu mambo ya kura itakuja siku ingine, ama namna gani? Kwa muongo mnasemaje? Mnasemaje? Harambee! Harambee! Wacha nione na moko wale wanasema tutam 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 tutam. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Aya.